Tumsifu Yesu Kristu. Baba Askofu, wapendwa mapadre na waumini wote wa Maria De Mattias pamoja na wageni mliopo. Mama Maria, mama wa wote. Basi tunayo furaha kubwa kama ambavyo tulitangaziana siku za nyuma, leo ndio tunahitimisha mbio zile za Mariathon 2025 katika parokia yetu. Tujipongeze kwa kumshukuru Mungu kwa makofi. Tunayo furaha kwa sababu lile lengo letu ambalo tulijiwekea kwamba mchakato wetu ule wa kuitegemeza Radio Maria, leo tulisema itakuwa siku ya mwisho na ndiyo tunahitimisha kama ambavyo tumeelekezana. Na kama mtakumbuka, tulianza mbio hizi kwa kutembea na mama katika nyumba zetu, tulisali na mama, tulileta maombi yetu, tulimkabidhi maombi yetu, lakini pia tukakumbushana hata zile furaha tulizonazo tumkabidhi Mama Maria. Na hakika mama ametenda, mama anaendelea kutenda, na tunaendelea kumtegemea mama katika kupata zile neema ambazo tumekuwa tukimuomba. Na tunakumbuka kwamba tulikumbushana tunapotembea na mama basi tusisahau kuweka sadaka zetu, tusisahau pia kuweka maombi yetu na sala zetu. Haya yote yalitendeka pale tulipoanza mwishoni mwa mwezi wa tatu hadi leo Julai tunahitimisha. Hivyo basi tunafurahi kwa sababu tunahitimisha tukiwa bado tuko tuna nguvu, tukiwa bado tunaendelea kumshukuru Mungu, lakini tukiwa bado tunakumbushana kumkumbusha mama atukumbuke katika safari yetu ya maisha. Tulisema Mama Maria anapotembea sisi tutakuwa tunamwambia tukumbuke mama kwa sala zetu, kwa sababu mama ulitembea ndani ya nyumba zetu na tulitoa sadaka zetu, kwa hivyo tunaomba mama utukumbuke. Hivyo basi nawakaribisha wamlete Mama Maria ili tuendelee na mchakato wa kumkabidhi mama aweze kwenda katika maeneo mengine, alafu tutakabidhi michango yetu kama ambavyo tuliikusanya na kama ambavyo tulijiwekea ahadi yetu kwamba tutachanga kiasi gani. Kwa hivi naomba kwaya mtuimbie kwa wimbo mzuri kabisa wa Mama Maria wakati Mama Maria analetwa hapa, na Mama Maria kwa utaratibu atakabidhiwa kwa baba paroko ili hierarkia iweze kufuatwa, kwa maana kwamba baba paroko atamkabidhi mama kwa baba askofu ili sisi tuwe tumehitimisha katika parokia yetu. Wimbo tafadhali. Wakati huo huo michango yetu ili tuone tumetimiza lile lengo letu na yenyewe itafuata.
Tunashukuru sana kwa zoezi hilo. Basi Baba Askofu, waumini wa Maria De Mattias, kila mmoja alishiriki katika zoezi hili la kutembea na mama katika familia zetu, katika jumuiya, lakini pia katika kutoa sadaka ili Injili iweze kusonga mbele kupitia chombo hiki cha Radio Maria. Hivyo basi naikaribisha kamati tendaji iweze kuleta michango kwa niaba yetu wote, tuone kile ambacho kimekusanywa kupitia Mariathon 2025 na kiweze kukabidhiwa kwa Baba Paroko, na Baba Paroko atakukabidhi Baba Askofu, ikiwa ni sadaka maalum ambayo imetolewa na waumini wa Mtakatifu Maria De Mattias. Wakati wanakuja, tulikuwa na kamati maalumu ambayo ilifanya kazi hii ya kuhamasishana. Naomba kamati ile pia waungane na kamati tendaji kuleta michango ya kutoka parokia hii. Wimbo tafadhali, wimbo mzuri, msije kama askari tafadhali, subirini. Wimbo unaofaa wa Mama Maria. Naye anakabidhi kwa watendaji wake. Kitendo cha kupokea inaashiria Radio Maria imefika kule ambako tulinuia. Milioni 25. Piga vigelegele, milioni 25 hiyo. Asante sana Baba Askofu na mapadre. Mama Maria, ama hakika Mama Maria ametenda, na shahidi wetu Mtakatifu Maria De Mattias ametuwezesha. Tupige makofi kumshukuru Mtakatifu Maria De Mattias. Basi hicho ni kiwango ambacho tuliahidi mbele ya mama yetu Maria De Mattias kwamba tutamchangia Mama Maria milioni 25 Ama hakika tumewezeshwa na tumefanikisha kupata kiwango hicho. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Naomba sasa nimkaribishe Leonia kwa ajili ya kututambulishia basi wageni ambao wameambatana nasi katika tukio hili muhimu sana. Karibu.
Asante sana Gaudensia Simwanza. Mwasham Baba Askofu, wapendwa wakurugenzi, kwa sababu naona hapa mbele wamesheheni wakurugenzi na hongera sana kwa kati ya askofu na katikati ya wakurugenzi. Kwa hiyo nawe baadaye wakurugenzi unakunukia. Hongera sana. Na naomba basi nitambue uwepo wa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Hakika hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mama ametuwezesha kukamilisha yote ambayo tulimuomba kwa umoja katika familia zetu, kwa mtu mmoja mmoja. Mama na Mwana Yesu Kristo anasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa kama tuliomba milioni 25 naye akatupatia, tuna nini cha ziada zaidi ya kusema asante? Na pia Baba Askofu, kabla sijaanza utambulisho, naomba kwanza nimshukuru sana Baba Malele, mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo la Bagamoyo. Yeye alikuwa ni mgeni hapa parokiani, lakini si mgeni katika utumishi wake. Tulipomwijia ya kumwomba kwamba baba, tunaomba kutembeza sanamu ya Mama Bikira Maria ambayo inaenda kuambatana na michango. Baba kwa unyenyekevu wake, hata ukiangalia sura yake imejaa unyenyekevu. Nimemfahamu toka akiwa kule Utete, unyenyekevu wake ameuendeleza mpaka hapa kwa Mama Maria De Mattias. Alichoniambia ni kitu kimoja, Leonia, kazi ya mama haiwezi kuzuilika. Moyoni mwake akasema, mimi ni nani hata nikatae sauti hii ambayo imenijia? Akanielekeza moja kwa moja kwenda kamati tendaji. Kweli kwangu mimi niliona ni muujiza, maana angeweza kusema Leonia, ndo kwanza mimi ni mgeni, ngoja kwanza nijipange vizuri, alafu mambo mengine mtakuja mwakani. Baba Malele, pokea maua yako na asante sana sana. Mungu anisaidie. Na pia naomba niushukuru sana uongozi wa parokia. Mmefanya kazi kubwa sana. Baba Malele aliponileta kwenu na ninyi hamkusita kupokea, kwa kuwa mliangalia sauti za hawa watoto wa mama, hamkuwazuilia hawa watoto wa mama. Maana sehemu nyingine watu nasemana kwamba uongozi utasema, maparoko atasema michango mingi, watu wamechoka, lakini hawa watoto wa mama, baba paroko na kamati tendaji waliwaachia watoto wenyewe waseme tumechoka, michango ni mingi. Kamati tendaji, pokeeni nanyi maua yenu kutoka kwa Mama Maria. Asanteni sana sana sana. Mmefanyika baraka katika familia ambazo Mama Maria amepita. Mpendwa mtoto wa mama, ulipokea bahasha na hiyo bahasha yako ulipokea kama kisakramenti. Huyu mama baba askofu alipita mpaka kwa masista. Picha ambayo mlikuwa mnaona kupitia mitandao ya Radio Maria, hata masista wameshiriki kumpokea Mama Maria. Masista, asanteni sana, Mungu awabariki sana katika majitoleo yenu. Kila mmoja aliyopokea bahasha alipokea kwa namna ya pekee na akasema, mimi ni nani? Mama ya kwangu nayajua, baba ya kwangu nayajua, lakini sitaacha kuichangia Radio Maria, nikiwa na imani ya kwamba wote tulioko hapa tumerudisha bahasha za Radio Maria, na kama hujarudisha basi ni wakati wako kuendelea kutafakari iliyo bahasha ambayo umekaa nayo nyumbani iweze kurudi. Lakini kama parokia nzima, kila moja kuanzia kule getini mpaka paliposimama, hongereni sana kwa kufanyika baraka. Asanteni mno mno kwa mtu mmoja mmoja, asanteni sana. Na pia Baba Askofu, naomba nivishukuru sana vyombo vya habari ambao tumekuwa tukitembea pamoja katika utume wa Radio Maria, Jugo Media, Mufilipi na wengine ambao wamekuwepo, Marian. Jamani, asanteni sana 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 kwa kuwa pamoja na mimi. Basi naomba nifanye utambulisho wa wageni ambao wametuijia hapa kwa kukuunga mkono Mwasham Baba Askofu.
Kwanza kabisa naomba niutambue uwepo wa WAWATA Jimbo. WAWATA Jimbo, naomba nitambue uwepo wenu. Baba Askofu atambue uwepo wenu. WAWATA Jimbo, naomba tusimame tupunge mkono. Asante. Huyo ni Lucy, ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Na pia naomba niwatambue uwepo wa UWAKA Jimbo. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba pia niwatambue vyama vya Kimaria, vyama vyote vya Kimaria, tutambue uwepo wenu. Vyama vya Kimaria, asanteni sana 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 sana. Na pia naomba nitambue Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, asanteni sana kwa kufika. Na pia naomba niutambue marafiki wa Baba Askofu, ametoka parokia nyingine. Kila unapofunga Baba Askofu wanakuwa pamoja na sisi. Angelo pamoja na Baba Ernesti na mke wako, naomba msimame mpunge mkono. Asanteni sana. Hawa wanatoka parokia ya Bahari Beach. Asanteni wote ambao mmefika na Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba sasa nimkaribishe Baba Paroko kwa ajili ya kuongoza zoezi la salamu. Shukrani na wote asanteni. Karibu sana Baba Paroko. Alafu kisha wewe utamkaribisha Baba Askofu.
Mama Maria, mama wa wote. Basi nami nipende kumshukuru Baba Askofu kwa kukubali kuwa nasi katika kuhitimisha hizi mbio za kutegemeza utume wa Radio Maria. Nakushukuru sana. Nawashukuru mapadri wote walioshiriki katika adhimisho la misa takatifu hili. Nawashukuru kamati tendaji, watawa wote walioshiriki katika kuwezesha utume huu na kuwezesha tukafikia mchango huu tulioutoa leo. Mchango umewezeshwa na sisi sote wanaparokia wote, kuanzia katika familia zetu, jumuiya, kanda mpaka parokia kwa ujumla. Kwa hiyo kabisa nawashukuru kwa ujumla. Kwa sababu ya muda sitakuwa na mengi sana, lakini salamu yangu ya kwanza ni shukrani na kuomba tuendelee kwa umoja. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Tumeyaweza yote kwa sababu ya umoja, kwa sababu ya ushirikiano. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa pamoja. Kila jambo ambalo unakuja kwetu sisi kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu tulifanye kwa umoja. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana, awalinde, awazidishie na aongezee zaidi mlipotoa, muendelee kutoa zaidi, kwa sababu mkono unaotoa ndio unaopokea. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote. Basi nichukue fursa hii kumkaribisha Mwashamu Askofu Stefano Lameck Musomba OSA, askofu wa jimbo la Bagamoyo, aje azungumze nasi kwa ajili ya kuendeleza jukumu hili la kuwezesha utume wa Radio Maria na kuhitimisha. Karibu sana Baba Askofu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa sana Baba Paroko, paroko msaidizi, mkurugenzi wa Radio Maria, frateri, watawa, kamati tendaji, waumini wote wa parokia hii ya Mtakatifu Maria de Mattias Mivumoni. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, hongereni sana. Hongera kwa ukarimu, hongera kwa yote mlioyafanya, hongera kwa kufikia lengo ambalo mlikuwa mmejiwekea kwa ajili ya kusaidia chombo hiki cha Mama Bikira Maria. Hongereni sana. Na kama Baba Paroko alivyoongea, umoja wenu unafanya mfanikiwe. Naona sasa umoja unaonekana, hata vazi hili naona ni jingi hapa. Hongereni. Mnapendeza sana. Hongera.
Sasa leo tunahitimisha Mariathon. Tumechoka? Maanake Mariathon ni mbio eh? Kwa hiyo pengine wengine walichoka, wengine wakasema nadhani hakuna aliyefanya hivyo. Sawa jamani? Basi msingefikia haya. Lakini kwa sababu amefikia hapa bado hatujachoka. Sasa tunachotafuta leo vile vile sasa ni souvenir, kumbukumbu kwamba mwaka fulani, mwezi fulani tulihitimisha Mariathon katika parokia yetu. Sawa jamani? Kwa hiyo ndio hiyo sasa tunaifanya sasa hivi. Naomba kwanza tuanze na vitenge vya Mama Bikira Maria. Hivi vitenge vinauzwa, kimoja ni 35,000. Sawa jamani? Sasa mimi nataka nimnunulie mwenyekiti wa UWAKA jimbo. Sasa sijui atafanya nini naye. Uje. Sasa wewe ukinunuliwa bwana tunaondoka. Amekataa nisimshikie pochi yake. Ndio maana inaitwa kinishikia siwezi kujua napeleka wapi. Haya, sasa mwenyekiti, unafanya nini na kamati yako ndugu yangu? Sasa unakimbia tu. Mje hapa. Na souvenir kawaida hatukopi. Sawa jamani? Kumbukumbu naenda nayo. Wenzako hawana. Sijui sasa mnafanya nini? Hawana cha kuandika hapa kwamba kuna mkopo. Bado kuna mmoja hajafika. Kuna mmoja hajafika. Sasa mnafanya nini? Vitano. Sasa mwanze kulipa bwana kama mimi nilivyolipa. Haya, mwende huko pembeni. Sasa nikinani hivi nitakuwa watasema mimi mchoyo sana. Kuna mwenyekiti wa WAWATA.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, kanisa la Kisinodi, Baba Father Paroko, Baba Paroko, mkurugenzi wa utume wa Radio Maria, Mwashamba Baba Askofu Msomba. Mimi nawakilisha WAWATA jimbo la Bagamoyo. Nitakinunua hiki kitenge kwa 500,000. Kwa upendo Kristo. Kamati tendaji ya WAWATA Jimbo la Bagamoyo wamenituma niwawakilishe, lakini pia na WAWATA wote wa Jimbo la Bagamoyo wamenituma nije kuchangia shilingi 500,000.
Asante sana. Jamani, ananunua kwa 500,000 kile kitenge. Sasa mwenyekiti wa WAKA, changamoto imeingia. Uje. Sasa kwa mchango wao ni wa kwao. Mimi naongelea kitenge nilichonunua mimi. Yaani WAWATA ni kitenge kile nilichonunua mimi nikampa, anakichangia 500,000. Je, WAKA
Wanaume wa Katoliki, Baba Askofu, hatuwezi kukuangusha. Pamoja na vitenge vitano tutachangia shilingi 500,000.
500,000. Ila msije mkasema ndio, maana kuna mchango wenu maalum.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo ni nje ya mchango wenu maalum kama walivyofanya WAWATA.
Sawa.
Haya, asante.
Asante baba.
Haya jamani, rafiki zangu wale masista, naomba mje mbele. Masista yani ni masista, mje mbele hapa. Haya jamani, naomba anataka kumnunulia sista, muangalie hawa waumini, muwanunulie masista hawa vitenge, wanunulieni hawa masista vitenge jamani, naombeni. Muda nao unakimbia kama nini. Cheki anavyotia huruma masista wa watu jamani, wamesimama na waangalia usoni, nyewe mnaangalia chini. Njooni mwanunulie masista vitenge. Hakuna aliyejitokeza hata mwanamke yoyote. Okay, walao baba. Yeye atajua anampa nani. Haya baba. Haya. Ehe. Jamani, mpeni, mpeni. Huyo mama Dr. Mrema huyo sijui. Haya. Haya. Wengine nasema sijui tutabaki sijui, tutabaki sijui. Haya. Pata sasa mmekaa tena hapo. Nitawapa adhabu Nitawapatia adhabu mimi. Haya, katekista njoo mbele. Na katekista je, anafundisha watoto wetu huyu? Nani anamnunulia katekista? Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba, tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote, kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu, Bikira mtukufu mwenye baraka.
Sasa nakaribisha muumini yoyote anayependa kuwa na souvenir aje achukue kitenge. Karibuni. Waumini wa Maria de Mattias, karibuni. Akina mama, akina baba wanunulieni, akina baba wanunulieni, akina mama wanunulieni, akina baba. Mvae mashati. Asante. Nashukuru nimenunuliwa. Na mimi nimenunuliwa na nyie tu. Asante sana. Tumeenda kule. Vimebaki, anataka kuchukua. Wale ambao wametoka Bahari Beach, baba. Bahari Beach. Bahari Beach au? Mje mchukue vitenge mpeleke kule baba. Mwingine hajachukua.
Bahari Beach hiyo. Jamani, kuna paroko, mnunulieni paroko na paroko msaidizi. Jamani, pale wanashangaa shangaa tu pale. Alafu na katekista wanashangaa shangaa tu pale. Hawajapata. Nana namnunulia katekista nani paroko ndio katekista mkuu hapa. Eh? Bado paroko msaidizi anaangalia ni kwa huruma ya Mungu. Waumini. Paroko msaidizi kachukue bwana. Tena ndio mlezi wa watoto huyo, PMS, shirika ya kipapa. Jamani, jamani, jamani. Vimebaki vingapi? Ya kutosha. Vilivyopo hapa vimebaki vingapi? Maana watu wanaangalia usoni. Vimebaki vingapi hapo? Vimebaki 11. Nani anachukua kimoja hapo? Kiona hivi ujue kwamba sijui. Kwenye magari hiyo vitenge naona wanakuja kuchukua bwana. Frateli walau bwana nimekumbukwa. Jamani, si hata watumishi hawa mngewapa tu hata kimoja wakakatani. Watumishi hawa wanapata moyo hawa, ndio wito wenyewe huu. Yaani kuchochea wito huo yani. Ukinunua wako wangapi? 1 2 3 4 5 6. Viwili tu. Kimoja cha watatu, kingine watatu. Wanashona mashati. Mpiga kinanda. Oh. Hongera bwana, umekumbukwa wakati wa sadaka na wewe ukumbuke sasa. Anakununulia wewe. Aha, ulitaka kumnunulia mtu? Mbona unashangaa tena? Jamani, watoto hawa watumishi viwili tu vingewatosha. Ah, namuongezea mke wake ni siku ya kuzaliwa. Anayezaliwa ni nani wewe? Ongea happy birthday to you. To you. Happy birthday. We mke uje chukue. Mke uje chukue mke. Hongera sana, walau alama hiyo imeonekana hapa. Safi sana. Nani mwingine sasa anataka fanye kitu kama hicho? Watu wanawake hapa na wanaume. Wewe mwanamke uje mnunulie mume wako na wewe unawezekana. Aha, unamnunulie?
Ehe. Mambo hayo safi. Jamani, jamani. Nani mwingine sasa? Nani mwingine? Nani mwingine? Watoto hawa jamani, nani anawanunulia? Hakuna yeyote anayewanunulia hawa watoto hawa? Watoto jipeni moyo, maana wazazi wenu wanawaangalia tu. Msiogope, mtashinda tu. Kamati tendaji wanawanunulia watoto wawili. Wote wananunuliwa. Asante. Njoo sasa, nyie hamwezi, kwa niaba. Haya. Aha. Watoto sawa. Aha. Haya watoto nyie mje huku. Mtagawana eh? Wako saba hawa. Wako sita eh? Saba. Eh? Wako nane. Kimebaki kimoja. Ah, wewe kaa huko nini sasa? Unaenda kufanya nini? Yaani maana yake nyie watatu watatu, watatu watatu. Sasa wako nane. Hao wengine wawili hao. Kwa hiyo inabidi viwe vingapi? Vinne, vinne. Nani ananunua sasa cha mwisho jamani? Waumini, waumini. Haya, baba anakuja. Asante tafadhali. Tegemeo tumaini, ikiwa nawe nipo salama, tembea nami. Sasa wenye michango maalum, kuna wenye michango maalum, njoo sasa haraka haraka, muda umeisha.
Kuna wale ambao waliahidi kutoa waka, natumaini wamekwisha toa. WAWATA wamekwisha toa. Moyo Mtakatifu wa Yesu nao walisema watakuwa na mchango wao maalum. Moyo Mtakatifu wa Yesu, kama mpo tafadhali. Vyama vya Kimaria nanyi mlisema mtakuwa na mchango wenu maalum. Jugo Media nalisema atakuwa na mchango maalum. Karibuni sana, ndio. Karibuni mkabidhi Baba Askofu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, vyama vya Kimaria, Jugo Media, Waka bila shaka amekwisha toa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana kwa niaba ya uongozi wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, tuliona tuungane na wanahabari wenzetu katika kuhitimisha hii shughuli yao adhimu sana. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana. Asante sana Baba Askofu. Sisi tuna kitu kidogo cha kuweza kuwaunga mkono wenzetu.
Asante.
Nilikuwa naomba niweze kukabidhi kwa Baba.
Akabidhi. Karibu. Siongee maneno mengi maana muda umeisha.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Basi kwa niaba ya Moyo Mtakatifu Jimbo, naongea hapa ni Leonard Mselia, ni mwenyekiti wa Jimbo Moyo Mtakatifu wa Yesu Bagamoyo.
Na kama wanamoyo sisi tumejipanga kwa shilingi 500,000 na tutaiwasilisha. Asante.
Nimeandika hapo eh?
Asante, 500,000.
Karibu, karibu, karibu. Hey, hapa Marian Online TV.
Wow. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi tuna furaha kushirikiana pamoja na wanahabari wenzetu kuwashika mkono. Asante bwana.
Asante. Nani wengine?
Asanteni. Na pia tunao wale marafiki wa Msomba, tafadhali Mzee Ernest pamoja na kaka Angelo mje pamoja na zawadi yenu. Karibuni sana. Baba Mavula, hii zawadi ambayo inakuja ni nembo ya Mama Maria. Karibu sana Ustadh Ndio.
Naomba
Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria,
Mama wote.
Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na mapadri na waumini wote, sisi ni wapenzi wa Radio Maria. Kama alivyosema, tunatoka Bahari Beach, tumeona tukukabidhi zawadi ya picha ya Bikira Maria, uwe nayo, ukae nayo nyumbani, kusaidie katika shughuli zote za kiroho. Na pamoja na hiyo tutakukabidhi pesa au mchango wetu kutoka kwetu. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana, Mungu awabariki. Asante. Sasa kwa Radio Maria tayari. Asante sana. Unanishangaa nini? Sasa unanichukua hivi. Ehe, mwingine?
Kristo. Tunahitimisha zoezi letu sasa kwa kumshika mkono askofu kwa chochote tunacho. Kikapu itawekwa pale, baba askofu utasimama pale na mimi nitasimama na baba askofu, tutamshika mkono. Sasa tutahitimisha kwa zoezi hilo. Leonia hapa ana makava ya gari yenye yanaonekana hapa, mtamuona mwenye kuyahitaji.